Asitokee mtu mmoja anasema mimi ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Nendeni wote mkasome udaktari na unesi msaidie watu. Unanisikia wewe? Kasome unesi usaidie watu, kwa sababu manesi wanasaidia. Hapa tulipo sasa hivi kama wamesema kuna wagonjwa 100 na kitu, manesi ndio wanahangaika. Si mngekuwa manesi wote wakahangaika wengi. Umenielewa eh? Manesi ndio wanaokoa uhai wa watu kwa sasa hivi tunapoongea, manesi na madaktari, na wanajihatarisha wenyewe. Nao hawana Mungu, lakini wanakwenda kuokoa maisha ya watu. Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Wachane kabisa na mambo ya Bible survey, si church history 1, church history 2. Ukanani ukasome hata kama umri umekwenda, kasome hata kama pre-nurse mwaka mmoja, ukasaidie watu, unaleta maana kuliko kusema wewe ni mtu wa Mungu alafu huna jibu. Kwa sababu kazi ya Mungu imebadilika kuwa mashirika ya kidini. Mungu hakuleta mashirika ya kidini hapa, alimleta mtu wa mbinguni ili mtu wa mbinguni afanye kazi. We are here on a mission. Nikiongea hivyo watu wananuna, wewe unaongea kwa namna gani? Najua ninachoongea. Kwa sababu jamani, nani anayesaidia wagonjwa kwa sasa hivi? Ni wewe. Ni wewe. Ni manesi. Kasomee unesi usaidie watu kuliko kuhangaika kuwa mtumishi wa Mungu na uwezi kusaidia. Katengeneze sabuni. Katengenezeni sabuni zisaidie watu. Katengenezeni pombe. Kwa sababu alcohol ile sanitizer ni alcohol 70%. Katengenezeni isaidie watu. Nikamsikia mbunge mmoja anasema kwamba kwa sababu gongo ina asilimia zaidi ya 70 ya alcohol, itumiwe watu kunawa mikono. Nikasema mtanawa na gongo sasa hivi. Sio mimi, mtu wa mbinguni, sio. Sio. Hey. Yaani wakati